إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من البدعة والضلالات والنار. أما بعد، فيا أيها الناس عباد الله، اعلموا رعاكم الله أن شريعة الإسلام قد اعتنت عناية لا نظير لها، عناية لا وجود لها في جميع القوانين والدساطير، خصوصا بحقوق الجار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumtakia rehma Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, naiusia awalan nafsi yangu na kukuhusieni juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Na la pili, fahamuni ya kuwa sheria ya Kiislamu imepatia kipaumbele na kulinyanyua jambo la kuhusiana na jirani, aljar, jirani. Allah subhanahu wa ta'ala amehusia katika Qur'an alipoteremsha aya Allah subhanahu wa ta'ala kuhusia juu ya mambo 10. Katika 10 hayo mara mbili akamtaja jirani. Katika hayo 10 mambo mawili ni jirani. Qur'an imeteremka kumtukuza na kumpatia kipaumbele jirani. Wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jari dhil qurba wal jari al junub. Al-aya. Allah subhanahu wa ta'ala anamtaja jirani juu ya kupewa kipaumbele. Jirani ana manzila kwa Muislamu. Kila aliyekuwa na jirani afahamu ya kuwa jirani huyo siku ya kiyama ni mas'uli kwake. Akatuhusia Allah subhanahu wa ta'ala, wa hakadha ja'at as-sunnatu al-mutahhara fi sha'n al-jar au al-jiran. Ikaja sunna kumtukuza au kutaja jambo la jirani. Hadithi zilizopokewa kuhusiana jirani tu balaghat akthar min 180 haditha, zimepita zaidi ya hadithi 180 kumzungumzia jirani tu. Leo maisha yetu na jirani ni tofauti. Sio maisha ya Muislamu Anayehusiwa kuishi na jirani yake. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma zala Jibrilu yusini biljar, bado Jibril anakuwa ni mwenye kurudi mara kwa mara kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam kumuhusia mara kwa mara kuhusiana jirani. Ewe Muhammad, jirani, jirani, shikamana na jirani yako, mtendee wema jirani yako. Bado anasema Jibril mara kwa mara ananihusia kuhusiana jirani, hatta dhanantu annahu sayuwarithuni, mpaka nikadhania kuwa jirani atakuja nirithi. Ya ahbabi wa ikhwani, anayemrithi mwenzake hawi isipokuwa ndugu wa damu au mzazi. Mtume anasema mpaka nikadhania kuwa huyu jirani naye atapewa manzila hii. Leo hawezi cousin au hawezi mjomba au nani, mpaka hali zikosekane kabisa ndiyo mjomba au wengine wakurithi. Hawa wa familia yako hawawezi kukurithi mpaka wale ndugu zako au wazazi au wanao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mpaka nikadhania jirani atakuja kunirithi, jinsi Jibril alivyokuwa akinikariria mara kwa mara, jirani, jirani, jirani. Na hadithi zipo nyingi za kuzungumzia fadhila za jirani. Kuna jirani wa karibu, waljari dhil qurba, jirani wa karibu huyu ana haki na zaidi kuliko jirani mwingine. Familia yako alafu akawa ni jirani yako, basi huyu ni katika watu wa kwanza unapaswa kumtendea wema kabla jirani mwingine. Leo mtu pengine ni fleti tu, yeye na mzazi wake wamepishana, au na ndugu yake au na mtu wa familia yake, lakini miezi na katika hawajapitiana wala hawajuani, mpaka kutokea sherehe au kutokea msiba au kutokea jambo kubwa, ndio watauliziana kwa simu kisha wasogeleane. Au mtu amezidiwa, kuna nini huko? Lakini wema wa jirani kwa jirani umepotea. Pasi na kuzungumzia hali za watu wengine, tuangalie hali yetu sisi kama Waislamu. Jirani kwa jirani tunaishi vipi? Alafu tuangalie nyuma waliotangulia waliishi vipi na jirani. Jirani ni mas'uli yako wewe, unapaswa kumtendea jema jirani yako. Mtume sallallahu alayhi wasallam anabainisha kuwa katika kumtendea wema jirani ni katika alama za imani. Vipi unadai imani wewe hali ya kuwa majirani zako hawana raha na wewe? Wewe ndio unaowatupia taka kwenye milango, wewe ndio unawasha mziki watu hawalali, ukapiga na maspika, wewe ndio mkorofi nyumba nzima, kila mpangaji aliyepangisha anakuzungumza, kisha unadai imani, kisha unadai kuwa katika waumini. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye kwamba anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya kiyama, falyukrim jarahu, sio kuwa aishi naye tu, amkirimu. Ni aibu ya hali ya juu leo ukija kubisha ukauliza, hapa ni kwa fulani? Je, hapa ni kwa Muhammad? Je, hapa ni kwa Abdurrahman? Ni kwa Salim? Unaambiwa la, si hapa. Nimeambiwa naishi nyumba hii. Muislamu mwenzake anakuambia simjui. Jirani hamjui jirani yake. Waislamu wanaishi pamoja katika nyumba moja, lakini hawajuani. Sasa licha kuwa unaishi naye humtendei ovu, Uislamu hajakwambia madamu unaishi naye humkosei basi, la, falyukrim ni maamrisho, ni lazima umkirimu jirani yako ikiwa unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya kiyama. Sina ubaya na yeye, lakini hatujuani. La, Uislamu unakwambia lazima muwe ni wenye kukirimiana. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min, wallahi la yu'min. Mara tatu Mtume anaapa kiapo cha kuwa bado hajaamini. Kamalul iman, Kamilifu wa imani hana mtu kama huyo. Masahaba wakashtuka, nani huyo? Mpaka Mtume anakariri mara tatu, nani? Qala, masahaba wakasema, qila man ya Rasulullah, ni nani huyo? Qala man la ya'man jaruhu bawaiqahu, yule ambaye kwamba jirani yake hatopata amani na shari zake, vitimbi kila siku. Kama vitimbi vyako haviishi kwa jirani, mara mumeshatukanana, mara wanawe umeshawapiga, mara umeshawasha mziki, umeshamwekea gari kwenye mlango wake, umeshafanya nini, yani daima wewe na yeye ni ugomvi. Mtume anasema bado hajaamini, hana kamalul iman, kamilifu wa imani hana. Vipi mtu kama huyu anadai iman? Jirani ni katika sababu kubwa zako wewe kuingia peponi na ni katika sababu kubwa zako wewe kuingia motoni. Aljar au aljiran, yule ambaye kwamba anaishi na jirani yake vibaya, wallahi sala zako zinaweza kuanguka, saumu zako zikaanguka, sadaka zikaanguka kwa ajili ya kumkosea jirani. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Aisha anaambia, ya Rasulullah, inna fulana, hakika mwanamke fulani alikuwa amefariki. Akaambiwa mwanamke fulani tudhkar min kathrati salatiha, anatajwa kwa wingi wa sala yake, sio kuwa na swali tu, min kathrati salatiha, kwa wingi wa sala zake, wa siyamiha, na wingi wa kufunga kwake, wa sadaqatiha, na wingi wa sadaka yake. Ukija hajui kukurudisha. Anafunga kila Jumatatu na Alhamisi, anafunga kadri anavyoweza, anaswali kwa wingi. Walakinaha, Aisha anasema, lakini yule mwanamke kanat tuudhi jaraha bilisaniha, alikuwa kimuudhi jirani yake kwa ulimi, si kwa mkono, sio kuwa alikuwa akimpiga akimuibia, la, kwa ulimi tu ukamsema jirani yako, yule ni mtu muovu, yule ni kadha wa kadha. Kila jirani kila siku anapata mashtaka yako wewe, unamsema kwa vibaya, unamzungumza vibaya, unamtukana, haishi na amani mtu katika nyumba yake, kisa ni wewe jirani. Huyu ni kwa ajili ya ulimi, basi kwa mkono ni zaidi. Kwa ulimi, Mtume anaambiwa alikuwa anamuudhi jirani yake kwa ulimi wake. Mtume akasema hiya finnar, yupo motoni mwanamke huyo. Pamoja na kuwa Aisha anamwambia min kathrati salatiha, kwa wingi wa sala zake, wa siyamiha, na kufunga kwake, wa sadaqatiha, na sadaka zake, hajui kurudisha mtu. Lakini kwa ajili ya jirani ikawa sababu ya vile vitendo vyake kutoonekana, sababu ya yeye kuingia motoni ni jirani yake. Unaishi vipi na jirani yako? Unakaa vipi na jirani yako? Kila siku mashtaka. Baadhi ya majirani wamepelekana kotini, baadhi ya majirani wamepelekana mbele, wamepigana, wameuana, kisa ni kwa ajili ya mambo ya kuudhiana. Jirani ana haki hata asipokuwa Muislamu. Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiyallahu anhu alichinja kondoo, dhabaha shatan, kisha akaondoka na kuacha maamrisho nyumbani, mnyama yule atolewe sadaka kwa majirani. Aliporudi akauliza, ahdaitum lijirani alyahudi au lijari alyahudi, je, mumetoa katika nyama hiyo hadia, zawadi kumpelekea jirani yangu Myahudi? Qalu la. Akauliza tena mara ya pili, je, mumempa jirani yangu Myahudi? Anaambiwa la. Anabadilika na kuwa mwekundu, anauliza tena mara ya tatu. Akaisoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma zala Jibrilu yusini biljar hatta dhanantu annahu sayuwarithuni. Bado Jibril alikuwa akinikariria, akinihusia kuhusiana na jirani, mpaka nikadhania kuwa atakuja kunirithi mimi huyo jirani. Aljar, aljar. Sasa huyu ni kwa hali ya Myahudi. Sahaba anaishi hivi na Myahudi, wewe unaishi na Muislamu, hamujuani. Licha kuwa hamujuani, pengine na mkijuana mnajuana kwa mabaya.
Huyu ndio yule nilokuambia korofi kweli kweli, nyumba nzima mkorofi ni yeye. Unazungumzwa kwa vibaya kuhusiana na majirani zako. Jirani ni katika mtu wa kwanza kumwangalia kabla hujaangalia hata nyumba ya kujenga. Wema waliotangulia walikuwa wakiangalia jirani kabla ya kuguria sehemu au kununua nyumba na kuishi. Moja kati ya wema alikuwa jirani ya Abu Hamza, waqila Ibn al-Mubarak. Inasemekana alikuwa jirani ya mwanachuoni mkubwa akiitwa Ibn al-Mubarak. Akawa anaiuza nyumba yake kwa thamani ya juu zaidi. Nyumba yake thamani ikienda sana ni 2000. Akawa nyumba ile anaiuza kwa 4000 dirham. Watu wakaanza kuzungumza, nyumba ni ghali sana, mbona inauzwa kwa thamani hii? Walipomjia wakamuuliza, kwa nini nyumba yako unaiuza kwa thamani? Akasema, alfan liljar wa alfan liddar, 2000 ni kwa ajili ya huyu jirani. Sidhani kama kuna sehemu nitampata jirani kama huyu, na yule atakayekuja kuguria hapa basi ajue kuwa amepata jirani wa hali ya juu kabisa. Jirani anauzwa, jirani anauzwa. Ndio Waarabu walikuwa na msemo wao, wanasema aljar qabla ad-dar, aljar qabla ad-dar, jirani kabla ya nyumba. Kabla ugurie sehemu, angalia jirani. Sasa angalia wema walikuwa wanaangalia nini na sisi tunaangalia nini. Wema walikuwa wakiangalia jirani, hata kama ataishi porini, lakini jirani yake ni mwema, yuko tayari kuishi sehemu kama ile. Sisi leo jirani tunaangalia ni barabara au sehemu ya biashara au mjini. Bwana nyumba, unaambiwa nyumba hii ina thamani sana. Kwa nini ina thamani? Iko barabarani. Nyumba hii ina thamani sana. Ina nini? Iko sehemu ya biashara, uko katikati wewe ya biashara, uko mjini. Mtu haoni thamani ya kukaa jirani na msikiti, na pengine akikaa jirani na msikiti basi ni vitimbi mpaka msikitini, mpaka watu wa msikiti hawana raha na yeye. Sasa jirani kama huyu, au leo sisi tunaangalia vitu kama hivi ndio vinakuwa jirani yetu. Huyu ni jirani na barabara, nyumba inapanda thamani. Wallahi akawa jirani na msikiti, kama yuko maporini haoni faida ile, wala leo nyumba haipandi thamani kuwa ni jirani na msikiti. Ukauliza kwa nini ni ghali, ukaambiwa iko jirani na msikiti. Yuko radhi Muislamu. Leo ni wangapi tunawaona wanaishi mbali na msikiti? Swala zake anaziswalia majumbani. Kwa nini? Alfajiri nyumbani, adhuhuri nyumbani. Ukimuuliza anakuambia msikiti uko mbali, lakini yuko tayari kuishi sehemu kama ile, asiende kuishi karibu na msikiti. Kwa nini? Jirani yake ni barabara, thamani kwake yeye. Thamani yake yeye ni biashara, thamani yake yeye ni sehemu au mjini. Yuko tauni, kitovu cha tauni yuko pale, ndiyo thamani yake. Lakini haya mengine kwake yeye siyo thamani. Hii siyo hali ya wema. Anauza nyumba kwa thamani ya hali ya juu kwa ajili ya jirani. Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, fa ya ikhwani wa ahbabi, inna sha'na al-jar min shu'uni al-islam al-'azima. Tambueni kuwa jambo la jirani ni katika mambo ya Uislamu, ni katika yale ambayo kwamba tarabba al-islamu abnaahu alaiha, Uislamu umewalea Waislamu juu ya mambo kama haya.
Kumtendea wema jirani yake. Leo tunaangalia visivyoangaliwa kwa jirani. Ikiwa jirani yako ni mtu ambaye kwamba ana vitu au ni mtu ambaye kwamba yupo tayari kukukonektia wifi, yuko tayari kukufanyia nini, huyu ni jirani mwema. Lakini huko tayari kukaa na jirani ambaye kwamba atakubishia alfajiri. Jirani anapita kwenye mlango wa mwenzake, pengine anaishi floor ya 5 juu, basi jirani zake wote hakuna hata mmoja ambishie kuhusiana sala. Anashuka kwenda kusali sala alfajiri, wote wamelala, na la usiku atabisha, ndio siku atakuwa mgomvi na jirani yake. Unatubishia sisi hatujui kusali, tumekwambia tunataka kubishiwa, tumekwambia kadha wa kadha. Huyu ndo atakuwa jirani muovu lau atasimama kuamrisha wema katika nyumba anayoishi. Jirani, sheria ya Kiislamu imempatia utukufu wa hali ya juu, na utafungamanishwa na jirani yako leo duniani na kesho akhira. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min muslimin yamut. Angalia kuwa jirani ni katika sababu zako wewe kuingia peponi. Ma min muslimin yamut, hakuna muislamu yoyote yule atakayekufa, wayashhadu lahu, na wakamshuhudia yeye, ahlu arba'ati abiyati min jirani. Mtume anasema watu wa nyumba nne tu wakamshuhudia kwa kheri, fulani alikuwa mtu mashallah, fulani ametuondokea lakini ni mtu na nusu, fulani ni kadha, fulani ni kadha, wakamsifia kwa wema majirani wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayaqulu Allah, Allah husema pindi majirani watakapomshuhudia kwa wema, Allah anasema qad qabiltu shahadatakum wa ghafartu lahu ma la ta'lamun, nimeikubali shahada yenu, nimekubali ushuhudia wenu au jinsi mlivyoshuhudia, wa ghafartu lahu, na nimemsamehe mja huyu, ma la ta'lamun, vile ambavyo kwamba nyinyi hamwezi kujua. Nitamsamehe kiasi ambacho kwamba nyinyi hamtojua nimemsamehe vipi. Nani amekushuhudia wewe? Ndugu yako? Watu wanabiashara wenzako? La, ahlu arba'ati abyatin min jirani, watu wa nyumba nne tu kutokamana na majirani zake. Na wanachuoni wanasema wa mafhumu alhadith, na kile kinachofahamika kutokamana na hadithi hii, lau majirani zako watakusema vibaya pindi unapokufa, basi Allah atasema vile vile, nimekubali ushuhudia au nimekubali shahada yenu kuwa huyu ni muovu, na nitamwadhibu kiasi ambacho kwamba nyinyi hamwezi kujua. Jirani ana kheri kwako wewe mbele ya Mola wako, ana kheri kwako wewe, ni sababu katika wewe kuipata pepo jirani. Vile vile jirani atakuja kukushika matae siku ya Kiyama. Kam min jarin, Mtume anasema ni wangapi katika majirani, yati yaum alqiyama mutaalliqun bijarihi, ni wangapi kutokamana na majirani atakuja siku ya Kiyama, amekuja siku ya Kiyama hali ya kuwa amefungamanishwa na jirani yake, mutaalliqun, amefungamanishwa na jirani yake. Fayaqul, jirani atasema, ya Rab, ewe Mola wangu, hadha aghlaqa babahu duni, huyu alifunga mlango wake kwangu mimi, alinifungia milango yake, sio kuwa alinidhuru, alinifungia tu milango yake, haniulizi la kheri wala la shari, hanijui inaendelea vipi, hajui hali yangu ni nzuri au ni mbaya. Wewe leo unasema sina ubaya naye, lakini simjui. Atakuja jirani kusema huyu alinifungia mlango, hakuniuliza la kheri wala la shari. Jirani haki yake ni kutendewa wema, sio tu kuishi naye kama wanyama, tunaishi tu basi. La, ni haki yake kutendewa jema, ni haki ya jirani kutendewa jema, hata jema la sampuli gani likawa dogo kiasi gani, ni haki yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Aba Dharr, Idha tabakhta maraqa, ewe Abu Dharr, unapopika mchuzi, faakthir maaha, zidisha maji. Hakusema nyama, hakusema viazi, hakusema chochote, maji tu, hata yale maji maji ya mchuzi. Wataahad jarak, na umkumbuke jirani yako. Mchuzi hata bila kumtilia nyama au viazi umpelekee, lakini upatikane ule wema hata mdogo, hata kiasi gani, lakini wema baina yako wewe na jirani upatikane. Leo hakuna wema baina yetu sisi, bali adui ya jirani ni jirani, na wengine wanafikia hadi mpaka kuwa ni jirani ya msikiti na akawaudhi watu wa msikiti, wakawa hawana raha na yeye. Fa ikhwani fillah, jirani anaweza kuchukua majukumu makubwa katika maisha yako, anaweza kuchukua nafasi kubwa katika uhai wako na kesho siku ya Kiyama. Ukiishi na jirani kizembe, ukaishi na jirani basi tu kama wanavyoishi wanyama, basi tambua kuwa hili utakuja kulijutia. Na ukiishi naye vibaya, ukaishi naye kwa uovu, jirani akakukimbia, tambua haya ni majukumu mengine umejibebesha. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya jirani alipokuja kushtakia kuhusiana na jirani mwenzake, Mtume anamwambia subiri, anasubiri. Mara ya pili anakuja tena anaambiwa subiri. Mara ya tatu akaambiwa toa vitu vyako nje. Wakawa watu wakipita wanamuuliza kuna nini, mbona vitu vyako viko nje? Anaambia ni jirani yangu ananiudhi. Faja'ala an-nasu yal'anunahu, wakawa watu wanamlani yule bwana, la'natullahi alayhi. Laana za Allah zinamteremkia kila jirani anayemuudhi jirani mwenzake. Yule bwana aliposikia laana zinateremka, akamwelekea Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na kuomba msamaha. Katika riwaya nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia qad la'anaka Allahu wa malaikatuhu kabla an yal'anaka an-nas, wamekulani wewe Allah na malaika wake kabla watu wakulani wewe, imekuteremkia laana ya Allah na malaika. Wewe ni maluni ambaye kwamba unamuudhi jirani yako. Maisha gani unaishi duniani hali ya kuwa tayari umelaaniwa na Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa hivyo ya ikhwani fillah, tuishi na wema na majirani zetu. Chochote kile unachokipata kifikishe kwa jirani. Ziko wapi zile zama? Zama za nyuma jirani anatiliwa hata kama ni viazi viwili, yupo radhi ampelekee jirani mwenzake vitu wala vichache. Vikifika kule na yule naye anamwambia subiri, anatafuta chochote cha kumrudishia. Saa nyingine jirani anakosa mpaka cha kumfungia jirani yake, anakata kitabu cha mwanawe, anakata ili apate wala upepa ya kufungia, hata kama ni viazi viwili vitatu, au hata kama ni tende, amfungie jirani yake ampelekee. Ziko wapi zama hizi? Naibu zamanana wal aibu fina wama li zamanina min aibin siwana. Tunatia dosari tu zama, zama zimebadilika, zama kadha, zama hazina aibu. Sisi ndio tuna aibu, sisi ndio tunajibebesha masulia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da ad-din برحمتك أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.